Wakulima wa korosho wameiomba serikali kuondoa makato ya zao hilo kwenye fedha ya wakulima ambayo inachangia uendeshaji wa bodi na taasisi ya utafiti wa kilimo TARI. Mmoja wa wakulima Hamisi Madadi ameeleza hayo akiwa mjini Morogoro kuwa makato hayo yamekuwa yakipunguza mapato ya mkulima, huku pia akiiomba serikali kusaidia wakulima kupanga bei yao wenyewe.
Yako makato ambayo mkulima wa zao la korosho anakatwa ambayo wala hakustahili yeye kubebeshwa mzigo huo. Kwa mfano, bodi ya korosho ni bodi ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo. Kimsingi bodi ile ilitakiwa ihudumiwe na bajeti kuu ya serikali kuu kupitia Wizara ya Kilimo, lakini matokeo yake wakulima wa zao la korosho wanachangia sehemu ya fedha ya matumizi ya bodi. Lakini kuna TARI. TARI ni kitengo cha utafiti ambacho kiko chini ya Wizara ya Kilimo. Kuna fedha takriban shilingi 20 kwenye zao la korosho inaenda TARI. Tunaomba shilingi 20 hiyo nayo irudi kwa mkulima ili TARI ihudumiwe na wizara husika.
Akizungumza na wakulima hao, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya kilimo, mifugo na uvuvi, Dr. Christine Ishengoma amewataka wakulima kuepuka kulima kwenye vyanzo vya maji.
Sisi wakulima ambao tunalima tuweze kuona tunalima wapi, na sasa hii ni jambo janga kabisa la nini, la maji. Tuweze kuona kuwa tunatunza vyanzo vya maji, kwa sababu wengine wanalima kwenye vyanzo vya maji na wengine wanalima kwenye mito, hasa wanaolima mboga mboga. Kwa hiyo serikali haya yote inaiangalia, na Mheshimiwa Makamu wa Rais ametoa maagizo kwa kila sekta, kwa kila wizara, hata kwenye kamati yetu ya kamati ya kilimo, mifugo na maji, kuona tunafanyaje kunusuru hili tatizo la upatikanaji wa maji.
Mimi ni Praxeda Mtani wa Daily News Digital, Morogoro.